Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Itabakia tu Bibokoboko, Baraka inabakia tu Baraka. Kila mwenye iko na esprit ya kudévelopper, fanya entrepreneuriat, développer pale kwenye huko mingine yetu yote ikutanane, hii pori yote tuimalize pale, tupande iko muti environnement, tuyenge manyumba, tufanye mafêtes na watu waishi na amani na maendeleo. Kwa hiyo magharibi ya leo tunasema félicitations, vraiment toutes nos reconnaissances en général. Juu sie tuko tunapenda tuone batu baanze tena tu kuongea kwanza, na hii yenyewe mnafanya ya kupacifier, tunapenda hii njia ifunguke, mtu atoke na buchuruzi wake hapa budogo afike Bibokoboko mzuri, atoke Bibokoboko ashuke mzuri, na mtu aende kushamba mzuri. Na nyinyi kama jeshi leo mnatuonyesha que vous êtes vraiment une force yenye ndio sensibilisation iko, lakini mnasaidia kufaire avancer l'unité nationale. Tunasema aksanti kwa général na bapoussin bako, parce que wewe peke hauwezi weza, huko na shindikizo, unaona mko sawa. Kwa hiyo magharibi ya leo tunapenda kwa furaha kubwa tuone vile société civile ya Baraka na société civile ya Bibokoboko gisi munaongea na mkubwa wasikie gisi mko munaongea. Na kwa kuanza, sababu sie wote hatujuani, ba journaliste watuikalie kule nyuma na hapa tuone watu na tujiprésente kwanza, tujue kama ni wanani njo wa Baraka, wanani njo wa Bibokoboko. Sie wote tuko wanadamu na mapua iko ya mrefu na mapua ya mfupi. Kuna kwaka kamunyamurenge kamwa kalikuwa na share hapa kamfupi hivi. Sasa ya kanako ni kamunyamurenge. Mbona kanafanana ka pygmée, eh? Ndio walikuwa namuita. Kanafanana Mungu analeta watu kuma nani mbalimbali. Kwa hiyo tunapenda kwanza tujiprésente, tujuane, na kwa kujuana tutaanza kule kwenu, kisha tutamalizia huku kwetu. Asante, tuanze ma société civile kwanza.
Coordo wa Nouvelle Société Civile mu ville ya Baraka.
Merci.
Kapozi cha Kubuta Kojo Ngonda, msemaji wa NDC Chumvi ya Kongo hapa katika jiji la Baraka.
Merci.
Mimi naitwa kwa jina la Muhumuza Mugwema Jacques, niko société civile ya Ibokoboko na niko ambassadeur de l'environnement.
Mimi kwa jina naitwa Ngoma, kwa jina naitwa Ngoma Ruboneka Bosco, niko vice president wa jeune wa Bibokoboko.
Pandisha kasauti kidogo.
Mimi kwa jina ni Jonas Nkundimana, mimi natumika na Mheshimiwa Ambassadeur mu société civile Ibokoboko.
Ya wapi?
Mimi naitwa kwa jina la Sekuzi Jacques, niko président wa jeunesse Baraka.
Tumalize nyewe washene kule ndio tokea shehe wazee huko.
Kule nyuma.
Kwa majina naitwa Mkanja Nyamachabu Micro, analyste politique wa espace Fizi Itombwe, tena sensibilisateur wa magroupe arme yote. Kwa Makanika nafika, kwa Yakutumba nafika na kwa Kibukila nafika.
Naitwa Patient Rafiki, président wa Conseil urbain ya jeunesse mu ville ya Baraka.
Saye Shomari, conseiller au conseil ya jeunesse de Baraka.
Mimi naitwa Ibrahimu Biaombe, niko journaliste ku RTNC Baraka, mais aussi niko chargé wa communication mu mairie ya Baraka.
Mie ni Placide Nyoka, secrétaire rapporteur Nouvelle Société Congolaise mu ville ya Baraka.
Toke mbele banione.
Kweli.
Why?
Na ile mwangaza ile inauzi basi.
Mimi naitwa kwa jina la François Rubota Masumbuko. Niko ministre d'État, ministre en charge du développement rural. Naishi Kinshasa, lakini kwa historia niko mzee wa kanisa la CEPAC. Nilitumika sana mwa lile shirika. Kama munyie mko wa CEPAC, nafikiri mnapaswa kunifahamu. Tulikuwa tunajaribu kufanya kazi ya kujenga masoko.
Pale localité. Akatia chef wa localité pale. Mnamjua jina yake? Jina yake nani?
Mungano.
Mganwa.
Elia Mungano.
Ni chef wa localité wa tangu zamani, les années 60 combien. Na marelation na bakia tu ya mzuri, tunakula kandizi kakutoka kule, maziwa inatokaka Bibokoboko miaka yote. Ti leo excellence. Hata watu wanasema tunagombana hivi. Me maziwa iko natoka Bibokoboko, Banyamulenge wakileta maziwa au onake kwa kuko soko ile maziwa. Inapoteaka ishanunua na watu wanainunua, watu wanakunywa. Eske wewe na adui, unaweza kunywa chakula hasa tena maziwa mai ya kutoka kwa adui yako? Unaona hakuna kweli kwa adui. Mais crise ya cohabitation inatoka wapi? Na jeunesse munaikala manipulation inutile. Sababu vos grands-pères étaient ensemble. Vos parents étaient ensemble. Sasa nyewe ba jeune tunapata hii crise ya cohabitation natoka wapi? Tunafurahi sana kupokea Son Excellence Monsieur le ministre d'État en charge ya développement rural. Uone sasa gisi Mungu anafanyaka. Pendant que le général anakuya na mission ya pacification na sensibilisation, Mungu anatuletea au même moment ministre naye anafika. C'est le ministre d'État. C'est-à-dire, c'est comme si la République est ici, sur le plan administratif et sur le plan militaire. Tunaomba kama nous devons mettre dans notre tête l'esprit ya responsabilité, esprit ya nationalisme. Le pays nous appartient. Tunajitakia mabaya sie peke, tunajitendea mabaya sie peke. Et pourtant Mungu alitupatia mwingine mzuri. Bibokoboko tunakunywa maji. Wewe unaweza ima mtu anakunywa maziwa yako na wewe unakamata mai unaikata asikunywe mai, si atakufa. Tena kolera nayo iko inaua watu. La jeunesse. Sisi kuko mzee mwanashuka ile mai iko pale depuis miaka na miaka yote. Njoo yenye source ya mai yenye watu wote Baraka wanakunywa inatoka kule. Mungekuwa babaya, si mnaweza tia sumu kuna watu wote Baraka wanakufa. Mais ça n'a jamais existé. Ce n'est pas dans le cœur ya population. Pourquoi kusaidia kunani ku manipulation politicienne? Mungu awabariki.
Sema napenda tupartage hii adage nitasema hapa. Et c'est un adage yenye inaweza tusaidia de part et d'autre. Parce que c'est un exemple vivant. Nilisema mimi ndio Patient Rafiki, président wa conseil urbain ya jeunesse ville ya Baraka. Kulikuwa des villages quelque part. Mwa village mbili huku kulikuwa jamaa fulani sasa kisi zamani balikuwa banajenga. Ba jamaa fulani ngambo na bengine ngambo. Mais hizi jamaa mbili, mwa hizi village mbili balikuwa bana partager même source ya maji. Kwa balikuwa banaenda shota maji banakunywa. Sasa ikafikia wakati kwenye kipwa ikaingia mwa ile village. Maji kakuwa kidogo ku source. Qu'est-ce que les sages ont dit? Eh bwana, tugabule maturu ya kukuwa nenda shota ile maji tu, bauku bakikia shota na bauku bakikia shota, tutakosa maji si bote. Bakagabulana et c'était rotativement. Mais quelques mois plus tard, ikakiafikia aba banakia shota maji, sa banakia shota maji busiku, kunakuya kitu kenye kinaingia mwele maji kinachafula. Le lendemain ni tour ya aba nabo kushota. Saba banakia fika asubuhi bankuta maji yote inachafuka. Et puis bakaanza shota aba bauku bidoli. Nyi ndio mlikia tuchafulia maji busiku, ndio maana hatushoti. Kila siku ikifika turu ya aba kile kichakukia chafula kinakia chafula busiku. Ainsi de suite. Ikaja fikia kwa guerre. Vita entre hii village na hii ingine village. Combat, combat, combat. Bauku bakaua bauku, bauku bakauana. Mais qu'est-ce que les sages ont dit? Bakasema tunaweza malizana, tutafute kwanza cause.
Ya hii kuchafuka ya maji, bakaita biana bajene ba village na bajene village, bakasema bai village mulete bajene aba bawili na nyi bengine bai village mulete bajene bawili, muke mfanye rondo pale kwa ile kisima, mulale usiku pale, muangalie ni banani juu nyinyi mnakatala iko, nyinyi ndio mnachafula mtoni na nyinyi mnakatala iko, lakini tushauana jamaa zisaishi. Bakasikiana, bakakia lala pale. Kufika ma 1h du matin, kukakia lundeki lukakuya usiku kuchezea chezea mwele kisiwa ya maji, excellence. Kisha ma 2h, ma 4h du matin lunaruka lundege lubatamaya, lunaruka usiku lunaenda. Ah, bale bajene banona, ah, ndege njo iko nani, bakakuya ambia bale ba vieux sage ya mwingine, ah ah, mutume kwanza ba mama nabo baende ona. Bakatuma ba mama bawili ngambo na bawili ngambo, bakaenda bakafanya rondo. Kufika mzile zile saa tota kinachezea mwele maji tena tena kinaenda. Ase mulete sasa banaume bawili bakubwa. Bakaleta banaume bawili bakubwa nao bakalala ngambo na ngambo, bakalala pale, bakia découvrir que ni kile kindege njo kiko kinachafula maji. Et puis les sages bakaita village zote mbili. Bajene, nye muliona nini sa mulilala? Jeunesse kasema à 1h du matin kulikia kindege ikachezea chezea mwele maji kikachafula. Bamama bono bakafanya ile même compte rendu na bale bazee. Ikakia onekana hivi ke huku batu baisaishi, huku batu baisaishi pour une cause non identifiée. Mwisha malizana. Alors qu'est-ce qu'il faut faire comme solution? Kumbe nyie mulete batu na sie tulete batu, tulale pale tukamate kile kindege. Bakalalaka pale mpaka kisi balifikia kukamata ile ndege, bakaiua, bakaipartager mu village zote mbili. Après ça balipartager ile ndege mu village zote mbili, kesho yake ile mtoni haikuchafukaka tena na mpaka leo iko bénéfique ku village zote mbili. Je voudrais dire quoi par cet adage? Sie hapa hivi leo tunaweza kuwa tuko na wazia tutafute solution sur un problème qui n'existe pas, alors que kuko ndege yenye iko na chafula maji yanachonganisha sina bandugu yetu babibokoboko. Jusqu'à aujourd'hui, ma jeunesse, la jeunesse que je dirige, tuko na jiexaminer quel est le vrai problème entre Bibokoboko na Baraka. Leo hivi tuko nakuta ke hakuna ile problème, mais il y a eu un transfert des conflits. Zinatoka un point X, zinakuwa zinasogea sogea jusqu'à maintenant Bibokoboko inakuwa affecté na Baraka inakuwa affecté. Wa Bibokoboko haende Baraka na wa Baraka haende Bibokoboko. Le conflit reste là. Pour me résumer, Excellence Monsieur le Ministre, nilipenda nimalizie kusema hivi. Le problème est facile quand la solution vient de la base. Hapa ile yenye benzetu balisema sema ni kweli. Nos amis, nos parents be balienda ma États-Unis, ils sont parfois les tireurs de ficelle. Balikimbia huko hakusoma, alikimbia tu kavita Mtanzania, anaenda mpaka kule États-Unis, mais lui est dans sa chambre climatisée. Oh Dieu, hey, pige bale Banyarwanda pale basi tuzoe, piganie kabisa, mhakikishe damu inamwangika. Ileo au Canada, aux États-Unis, mais anapenda sie tuendelee kuwana na njoo tuko na sibiri. Tant que hakuna un mécanisme pratique yenye iko envisagé na gouvernement et ses partenaires juu ya gestion ya information, tutamaliza. La gestion de l'information kwa leo, c'est un grand problème avec hii venir ma réseaux nani mwa fulani na inakuwa éparpillé à la minute même. Moi personnellement, j'ai été cité nominalement mon dossier ya ile incendie ilikuta ile gari ililungula. Le discours a été fait à chose à Bukavu, Patient Rafik, président conseil urbain en jeunesse, mwenye alilunguza gari yenye nabeba chakula ya badéplacés Bibokoboko. Personnellement, nikatajika sema ok, je m'attendais à cela parce que je suis le responsable de la jeunesse, je m'assume. Hakuna mwingine mwebangita ya mwele dossier à part moi. D'abord, bakweba mzuri wala bambaya, je suis encore le responsable de la jeunesse. C'est ainsi que, monsieur l'excellence, tuliwaza hivi. Avec l'initiative ya madame le maire, avec l'initiative ya jeunesse, toutes les tribus confondues, hii activité, je ne voudrais pas que madame est orientée vers les partenaires de l'État congolais. Ikuwe sous le haut patronage ya État congolais, ya président wa République en personne. Sagisi ulijiprésenter que Le président est très curieux na hii problème yenye iko huko. Sous le haut patronage ya président wa République aparrainer hii. Si tuliwaza au sein ya jeunesse, les amis, je suis très content kumkuta mwenzangu wa Ibokoboko. Je l'ai cherché, nimuone tu hivi. Mais je crois que cette soirée tutaipasser ensemble. Ça c'est au nom de la paix. Na kunaweza fanyika un festival de paix yenye initiative inatoka localement huku, mie na mwenzangu, société civile, nos différentes autorités, tunakala chini, tunaétudier problématique, tunaangalia quels sont les mécanismes pour y sortir. Initiative itoke hapa et puis tunapatia gouvernement appuyer cette initiative. Je vous garantis, sans hypocrisie, kama ilikuwa d'une manière concertée, hii bitu tutaanza biadisia. Il était une fois kulikuwa conflit entre les Banyamulenge, Bafuliru na ba dans l'espace Fizi Baraka, et vous ne le verrez. Donc ce document, c'est juste un résumé. Il y a le paix que j'ai exprimé. Cette initiative ya Madame le maire, elle n'est pas à négliger, c'est à capitaliser, c'est une parmi les pistes de solutions.
Unaangalia Ochi TV Online Radio. Online Radio.